Habari ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Smart Brain TV. Karibu tena katika chaneli yako ya YouTube na uweze kufaidi mada ya leo inayosema jinsi ya kuepuka usahaulifu. Ni mara nyingi watu wamekuwa wakiwa katika hali ngumu ya kupambana ni namna gani ya kuweza kuepuka na masuala ya usahaulifu. Kwa mada ya leo itakupa msingi bora wa kuweza kuepukana na hilo tatizo. Kabla ya kuendelea, ningependa nikukumbushe usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ili tuweze kusonga mbele zaidi. Kama we ni mmojawapo uliyekumbwa na tatizo la usahaulifu, usifie kipindi ukakata tamaa. Inabidi kuna vitu vya msingi uanze kuvifuata ambavyo vitakujengea msingi mzuri wa kuepukana na hilo tatizo la usahaulifu. Mambo ya msingi ambayo inatakiwa uanze kuyafanya kuanzia sasa. Jambo la kwanza la msingi ambayo inatakiwa ulifanye ili uanze kuepukana na tatizo la usahaulifu ni kuweka kumbukumbu ya vitu unavyopaswa kuvifanya. Kwa mfano, ukiwa unafanya jambo moja na likaingilia jambo jingine, na unatakiwa kuweka kumbukumbu ya kumalizia kazi hiyo baadaye. Inatakiwa uandike ni kitu gani ya kupasa kukifanya baadaye. Waweza kuandika kwenye simu, kompyuta ama sehemu itakayokuwa rahisi kwako kukukumbusha. Kama hata una kinotebook unaweza ukaandika. Pia waweza kutumia kalenda kuweza kugawanya mgawanyo wa kazi zako na matukio mbalimbali yatakayotukia hapo mbeleni kama mitihani, masuala ya sherehe, michezo na mambo mengine kemkem ambayo unafahamu fika yatafanyika lini na wakati gani. Kwa kutumia kalenda, ina maana yale mambo unayaweka. Kama leo ni tarehe 5, unajitahidi kuweka kumbukumbu kwamba tarehe 5 kutatukia jambo fulani. Tarehe 10 ni siku ya kuelekea kwenye sherehe. Hizo zinaitwa kama ni reminder, yani ni vinakukumbusha, vikumbushi. Hivyo vinaitwa reminder katika hizo kalenda na nini. Kwa hiyo ni kama vikumbushi vinakukumbusha vile vitu ambavyo inapaswa kuvifanya. Kwa kufanya hivyo, kwa mfano ukiwa umeweka katika kalenda na hivyo vikumbushi umeviwekea na alarm, unapokuwa unaamka inakuwa inakusaidia kukumbuka hilo jambo katika siku husika. Pia kikumbusho kingine ambacho kinaweza kikakusaidia ni kwamba unaweza ukaweka kumbukumbu ya muhimu ambayo inatakiwa uifanye, kisha ukaiweka sehemu ambayo kila wakati ni lazima macho yako yaione. Kwa mfano, waweza kuweka nyuma ya mlango, kila unapofungua mlango unakuwa unaliona hilo jambo na unalikumbuka. Au chumbani mnapolala unaangalia ile engo ambayo ukiegemea kwa mbele yako ni kitu gani ambacho unakuwa unakiona, itakusaidia sana. Pia waweza kujenga tabia mojawapo ambayo ni kwamba iwapo kesho ni safari, waweza usiku wa leo kuweka vitu muhimu kwa ajili ya safari hiyo. Waweza fanya hivi kwa utaratibu endelevu wa kupanga vitu kwa matumizi kabla ya jambo kutukia. Kama kesho unajua una safari, waweza leo kupanga ndani ya begi lako ukaweka tiketi, ukaweka na nguo na vitu vingine vya msingi baadhi. Hiyo ni watu wengi sana wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo kwa kusahau vitu kama hivyo usijione ni msahaulifu. Watu wengi sana wamekuwa wakisahau, ila unapokuwa juu na safari unapanga vitu vya msingi mle, miswaki, dawa za meno.
Kama safari uendako itahitaji shuka, unaweka shuka, inakuwa nzuri zaidi. Jambo jingine unaambiwa ni kuachana na tabia kuahirisha sana mambo. Kama itatokea kuna jambo umeamua kulifanya kwa wakati mwingine, basi jaribu kulinoti sehemu ili usiweze kulisahau. Pia jaribu kutambua ni sababu zipi hupelekea usahaulifu unaokusumbua. Yawezekana msukumo wa nje ama wa ndani. Jiwekee muda wa kutosha wa kupumzika. Ukiwa bize na mambo mengi husababisha mambo mengineo uweze kusahau. Jaribu muda mwingine kuwa peke yako, ukitafakari mambo ya msingi ambayo ya kupasa uyafanye, kuliko muda mwingi kuwa bize. Hiyo itakupa shida sana. Jambo lingine, ili kuepukana na masuala ya usahaulifu, unashauriwa kufanya mazoezi ya ubongo. Mazoezi ya ubongo kama vile chemsha bongo mbalimbali zitakazokufanya uwe active muda wote. Waweza kuweka mdundo na ukausikiliza usomaji wa kitabu ukiwa una focus. Chemsha bongo imekuwa ikiwasaidia sana watu kwa sababu akili inakuwa inatumika, na ndio maana wengine huamua kila amkapo au kila alalapo kufanya hesabu mbili tatu, kwani kupitia hivyo anajikuta akili inakuwa inachangamka. Jambo lingine la msingi la kuepukana na usahaulifu, unashauriwa ni lazima ujiwekee muda wa kutosha kupumzika. Ukiwa bize na mambo mengine husababisha mambo ya msingi kusahau. Jaribu muda mwingine kuwa peke yako. Kupumzika ni jambo limekuwa la msingi sana katika tatizo la usahaulifu. Watu wengi wamekuwa wakilala muda mchache, masaa mawili matatu, anaamka siku ya pili anaendelea na shughuli za kila siku. Kiutaalamu unashauriwa lazima upumzike masaa 7 hadi 8, ambayo ndiyo yatakuwa ni tiba nzuri kwako katika tatizo la usahaulifu. Kwani kwa kupumzika utaondoa hali yote ngumu ambayo inakuwa inakusonga katika ubongo wako. Ubongo unahitaji kupumzika. Swala la kupumzika ni muhimu sana. Ya kupasa kama ulikuwa ni mmojawapo ni mvivu wa kulala muda wa kutosha, jaribu uanze kufanya hilo na utaona matokeo yake. Jambo lingine, lazima uhakikishe unakula chakula cha kuujenga mwili. Ukihakikisha unapata mlo bora kwa wakati maalum, kwani ubongo upo kwa kutegemea chakula bora ambacho unachokula. Kama ujuavyo, chakula bora ni kile chakula ambacho kina mchanganyiko bora ambacho ndugu zetu wazungu wanakiita balanced diet, yaani ni chakula kilichojitosheleza. Lazima chakula kiambatane na maji ya kutosha. Ulaji wako wa chakula hatuwezi tukauita bora kama wewe ni mvivu wa kunywa maji. Lazima uwe katika chakula chako umeshakula, baada ya muda fulani unywe maji. Lazima chakula unachokula uhakikishe kiwe chakula cha wanga. Chakula chako unachokula hakikisha kiwe kina protein, unapata vitamin. Kwa hiyo in short, kwako masuala ya matunda, mboga za majani zinakuwepo, inakuwa inapendeza sana, kwani ubongo unakuwa unapata viinilishe vyote. Usibezi kula chakula kimoja. Kuna watu hapa huishia kula nyama wakizani ndio chakula bora pekee, kumbe sivyo. Jaribu kuwa na mchanganyo mzuri wa chakula, hicho ndicho chakula bora. Jambo la msingi lingine, hakikisha unafanya mazoezi.
Mazoezi kusaidia kufanya mzunguko mzuri wa damu yako hadi katika ubongo. Kumbuka, unapofanya mazoezi kama vile ya kukimbia mbio, kila kiungo kinakuwa unakishughulisha. Hivyo hakikisha kila siku sio chini ya dakika 30 unafanya mazoezi. Yatakusaidia sana kuimarisha ubongo wako. Jambo jingine la kuepuka usahaulifu, unaambiwa hakikisha unakuwa sambamba na watu wengine badala ya kubaki wewe peke yako muda mwingi. Kuna watu kutokana na maisha yao maisha yaweza, anajua na kila kitu katika maisha yake, basi anaona hana sababu ya kuchangamana na watu wengine. Hata kama una kila kitu nyumbani kwako, una TV, una kompyuta, una kila kitu ambacho unakifahamu wewe kwako kinakufurahisha, lakini huna budi ya kuchangamana na watu wengine, kwani hiyo ni nzuri na itakusaidia kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika tatizo la usahaulifu. Unavyokuwa unakaa na watu wengine na mnafanya jambo kama utani katika masuala ya ucheshi, mnafanya mambo mengine ambayo yanaweza kukufurahisha, pia anaweza kukupa kumbukumbu. Tofauti na kukaa peke yako muda mwingi, waweza kawa ni mtu wa kujaza mawazo kichwani kwako. Pia kumbuka, kuepukana na tatizo la usahaulifu haikupasi kuwa mtu wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kama muda huu umeamua ufagie, jaribu kufanya hiyo zoezi hadi mwisho. Ama kuna ripoti unaiandika katika kompyuta yako, iandike hiyo ripoti mpaka mwisho. Hiyo itakusaidia sana. Kwani ukifanya mambo mengi, kwa mfano unafanya mambo 10, sio rahisi kuyamaliza mambo yote kwa wakati. Utajikuta matano umefanikisha, mengine yameenda tofauti. Ama waweza kujikuta umechanganya mambo. Jambo la kwanza umeipeleka la pili, la pili umeipeleka la tatu, na ukaharibu kazi yote. Yote katika yote, usijione umechelewa iwapo unahisi kuna viashiria vinavyokuonyesha kwamba kuna usahaulifu juu yako. Jambo la msingi ambalo unatakiwa ulifanye ni kwamba ni lazima ujitahidi kuonana na mtaalamu ambaye itakuwa ni tiba kwako katika suala la usahaulifu. Watu wengi walioamua kukaa kimya, tatizo la usahaulifu limekuwa kubwa kwao na wamejikuta wako katika engo ambayo hata kusaidiwa inakuwa ngumu. Lakini we ndugu yangu ambaye umehisi umeanza kutambua viashiria vidogo vidogo, una usahaulifu wa vitu vidogo vidogo, usichelewe sasa. Mtafute mtaalamu ambaye anatambulika na serikali, sio mwenye taasisi yake iliyojificha uchochoroni, ambaye naye anafanya kubashiri kama vile ambavyo wanabashiri waganga. Hapana. Mtafute mtaalamu ambaye anaweza akakushauri ni vyakula gani vya msingi uanze navyo vitakavyokujenga, ni mazoezi gani uanze nayo, ni vitabu gani uanze kuvisoma ili viweze kukupa ushindi kwa pale ambapo umekwama na pale ambapo inatakiwa uende. Amini, hakuna lisilowezekanika duniani, kwani uwezo mwingi, utaalamu mwingi ambao aliyeziumba mbingu na nchi anao, amewapatia wanadamu. Lile jambo ambalo unaona haliwezekaniki, yawezekana yupo mtaalamu kapewa kipawa hicho cha kuweza kukusaidia wewe. Kabla kukata tamaa, jaribu kutana na wataalamu na tatizo lako litakwisha. Na hata kama huna tatizo, waweza kuonana na mtaalamu ili ufahamu ili iwe rahisi wewe mwenyewe kuwasaidia watu wengine ambao hawajui wafuate taratibu gani wanapokutana na matatizo ya usahaulifu. Nashukuru sana kwa kuwa msikilizaji wangu na mtazamaji wa Smart Brain TV kwa kuweza kunifuatilia mwanzo hadi mwisho. Naomba usichoke, upitiapo video moja, jaribu upitie na video nyingine. Na kama iwapo ulikuwa umesahau kusubscribe, kulike na kucomment, ni muda wako sasa wa kufanya hivyo na kufanya chaneli yetu iweze kusonga mbele zaidi. Usisite, maoni yako ni muhimu sana kwetu. Je, we mwenzetu, hili tatizo la usahaulifu unalionaje? Na unashauri vipi jamii yetu? Je, unashauri vipi jamii yetu? Asante kwa kunisikiliza na karibu wakati mwingine. Bye.